Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Maua Sama, mambo vipi kwanza?
Safi, mambo.
Fresh, umependeza.
Oh, nashukuru sana.
Umetoa ngoma yako mpya, vipi mapokezi yake?
Mapokezi ni mazuri kwa kweli, yanaridhisha, nashukuru, nashukuru sana. Yeah.
Okay. Kitaani naona sasa hivi Instagram kwanza kwako kumechafuka. Unaona watu wanaizungumziaje pia?
Yeah, kiukweli the way wanavyo promote nyimbo yangu kwa kutumia sauti zao na uwezo wao, mimi kimsingi inanitia nguvu, na kuona the way wamepokea nyimbo yangu kwa the way walivyoipokea inanitia nguvu sana kutaka kunifanya niendelee kuendelea kufanya muziki, kwa sababu kimsingi unaona mashabiki wamepokea nyimbo yangu ambayo imetoka haina hata siku nyingi, haina hata wiki, lakini wanaielewa na wameimba. So yeah, to me it gives me hope.
Okay, video yako imetoka pia umefanya na Hanscana. Kwa nini Hanscana?
Kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa flexible kumpata at that time. At the same time ni mtu ambaye tuwaga tunapenda kufanya kazi. Nimemzoea yeye kwa sababu ever since naanza muziki na nimefanya na This Love na Ben Pol, ni mtu ambaye nimeshoot naye ever since nilikuwa msanii mdogo kabisa mpaka leo. So yeah.
Tumeona pia kuna ukimya mrefu sana kutoka kwako. Ni kwamba game imekuwa ngumu mpaka una hofu kutoa ngoma au tatizo ni nini?
Ukimya gani tena? Si ndio ngoma nimetoa?
Kabla ya kutoa ngoma yako mpya ulikaa kimya pia kwa kipindi kirefu.
Yeah, lakini kwa sababu nilikuwa nina collab zinaendelea hapa katikati. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengine pia ambayo nilikuwa nayafanya kwa kipindi kile, yalikuwa yani keep busy kidogo. Sababu unajua kuna maisha baada ya muziki, kuna maisha ambayo yako nyuma ya muziki ya lazima yaende. So ni kweli kuna kama delay fulani, lakini I am glad nimeweza kuitoa ile hofu na kiu ya mashabiki ambayo walikuwa wanayo juu yangu kwamba nitatoa nyimbo mpya lini. So yeah.
Stamina ni rapa mkubwa pia sana kutoka Tanzania na anafanya vizuri. Collab yake na wewe imekufikisha wapi?
Well, Stamina na mimi tumefanya collab ambayo kimsingi kwanza ilikuwa kali na nilifurahia na kweli imenifikisha, imenipa mashabiki zake. Siku hizi na mashabiki wa hip hop, sababu Stamina kweli ni alikuwa amesifika kwa kuwa ni msanii fulani hivi ambaye anafanya ngumu tu. Kwa hiyo through Stamina nimepata mashabiki fulani pia wagumu. So hata yeye nimempa mashabiki wa laini. Tumepeana mashabiki and at the same time ameweza kubadilika through my song. Kwa kimsingi hata mimi naona it's a great experience. Of course imenipigisha hatua, nimeweza kuvuka katika stage fulani mpaka stage fulani. Kwa sababu unajua unafanya collab na mtu inakupa lift ya kuweza kuweka mambo yako sawa. So yeah.
Umembadilisha Stamina kwenye ngoma ambayo mmefanya pamoja. Kwake yeye approach yako ilikuwaje mpaka akakubali?
Sijasema kwamba nimembadilisha.
Amebadilika.
Yeye amebadilika kwa sababu mwisho wa siku ni ngoma ya kwanza ya mapenzi ambayo amefanya. I'm not so sure, lakini ni ngoma ambayo mimi nimeisikia kutoka kwa maana mimi namjua Stamina ni mtu ambaye anapenda kuimba about life, about how hard people wanakuwa katika mazingira magumu, marahisi, Mungu. Yaani anachanganya vitu vingi kuhusu maisha ambayo yanaendelea kila siku, kwa sababu kama hip hop wanapenda kuimba kuhusu life ya kila siku ambayo inaendelea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza kumsikia Stamina anafanya nyimbo ya mapenzi. Kwa hiyo I think I was the right pick.
Okay, ili kuchukua ugumu gani masuala ya studio na vitu kama hivyo?
Hakukuwa na ugumu wowote kwa sababu kwanza Stamina ni mwandishi, anaandika vizuri, afu pia anajua jinsi gani ya kuandikia sio tu uandishi wa hip hop, anaandika pia uandishi wa melody, wa kuimba R&B na nini. Kwa hiyo kwangu mimi kufanya kazi naye ilikuwa ni rahisi sababu tulikuwa tunashirikiana kwa kupeana mawazo.
Udhaifu wa wadada wengi kwenye game ni kwenye suala kubwa la uandishi. Vipi kwako wewe?
Mimi naandika, nimeandika ngoma zangu zote karibia zote, kasoro hizi za sasa hivi kama Main Chick, Katukatu pamoja na hii ya sasa hivi Nakuelewa ambayo nimeandikiwa na Marioo ambaye ana nyimbo yake mpya Daku Gumu. So yeah.
Unawashauri nini pia wadada ambao wanafanya game kama unaofanya wewe ambao wanashindwa kwenye uandishi?
Uandishi ni wa muhimu sana. Unajua unapopata umeenda nchi za watu, umepata collab kubwa na msanii wa nje, anataka muende studio, unashindwa kuandika. Inakuwa ile challenge kidogo, lakini ukiwa unajua kuandika inakuwa inakufanya unakuwa unaandika. At the same time kwa uandishi unakupa heshima kwamba unafanya kila kitu. So to me nimepata heshima kubwa kwa sababu nimeandika ngoma ambazo zimefanya vizuri, nimeandika Sisiki, nimeandika Mabaniwe, nimeandika So Crazy, nimeandika Let Them Know. Yani almost every song of mine ambayo nimefanya before Main Chick nimeandika.
So kimsingi inanipa heshima kama msanii, at the same time inanipa CV yangu inaendelea kuonekana vizuri. Pia inanirahisishia mimi kazi na kuwa simtegemei mtu. Of course naweza nikaandikiwa kama nimeamua kuandikiwa sasa hivi, lakini sio kwamba sitaweza kuandika mwenyewe. So yeah.
Unazungumziaje pia kufungiwa kwa Roma, ikiwa ngoma ambayo imefungiwa pia na wewe ulishiriki?
Kwa kweli kile kitu, kitendo cha Roma kufungiwa mimi kinanifanya, yani kimeniumiza kama binadamu, kama msanii mwenzangu na kama mtu ambaye namjua, kwa sababu yani hata sijui nisemeje, lakini pia kama tunaisikia ile ni ngoma ambayo kweli haikuwa sawa, tulikuwa tumeshairekebisha, lakini labda kwa sababu tulikuwa tumetofautiana timing na nini, lakini sijui, yani sina cha kuongea sana, but I really wish tungepewa nafasi ya kupresent kile ubadilisho tulioweza kuweka.
Unahisi adhabu ambayo amepewa Roma imestahili kupewa?
Hakuna mtu anastahili kuumizwa. Unapomnyima mtu kufanya kazi unamnyima kula. Kwa hiyo sijasema kama anastahili, lakini I think angepewa adhabu ambayo kimsingi isingeendana na kufungiwa. Sio labda tungeambiwa tulivyobadilisha na nini, labda yani sio nisemeje. Kufungiwa kabisa moja kwa moja ni sio nzuri kwake yeye na familia yake na mashabiki zake, lakini labda kuna fine, kuna kama hivyo nyimbo zingefungiwa kama nyimbo nyingine. Yeah.
Ngoma mlikuwa watu watatu, wewe, Roma na Stamina. Unahisi kwa nini adhabu ilienda kwa Roma peke yake?
Siwezi kujua kwa nini, lakini mwisho wa siku I can't say anything about that. Yeah.
Wiki chache zilizopita kulikuwa kuna trend ya Maua ambayo alikuwa na trend kwenye mtandao wa Instagram. Wewe kama Maua unalizungumziaje hili?
Mimi kama Maua nalizungumzia maua mazuri.
Maua ambaye ndo jina lako sasa, unalizungumziaje?
I can't say anything kwa sababu mwisho wa siku I can't say anything sababu labda maua yale yako hayanihusu.
Zile rangi za maua au unazungumziaje nyekundu, nyeusi?
Mimi nahisi ua la kijani.
Ua gani lilikupendeza zaidi kati ya yale maua ambayo yalikuwa yanapostiwa?
Ua la kijani ndo lilinipendeza zaidi.
Mbona mimi sikuona ua la kijani?
Kwani kuna maua ambayo,
Kwenye mtandao wa Instagram kupostiwa maua meusi, mekundu.
kwani wewe ushawahi kuona ua jeusi?
Nimeona Instagram.
Wapi? Mimi sijaliona. Well, I can't say anything. It doesn't concern me. And of course nimeona kama watu wengine walivyoona.
Kwa sababu gani wewe uweke mahusiano yako wazi?
Kwa sababu mimi ni maua. There's gotta be one different person out of all. Huh?
Okay, tutegemee lini kumjua shemeji?
Ikitokea nafasi ya kumjua utamjua. Lakini right now I think mapenzi yangu na mahusiano yangu yote ya kimapenzi yanahusiana na mimi na yule. So it's us. Sio siri, lakini ni private.
Ni msanii au ni mtu wa kawaida?
Sio, ni mtu wa kawaida. Anaweza kawa msanii, anaweza, wote ni watu wa kawaida.
Okay, na pia unafanya game ya music mpaka sasa hivi haujakuwa na skendo yoyote kuhusiana na masuala ya mahusiano. Umeweza kumaintain vipi swala hili?
Kwa sababu I keep my business to me. Like business yangu yote naiweka outside. My business is music and vitu vingine, lakini mapenzi, ukishaweka mapenzi yanakuwa ya wazi, watu wanakuwa wanakujudge, and that's how you give people nafasi ya kukuambia what to do. Siku mmetaka kuachana, ndio at the same time mtataka, itakupa nafasi ya watu kutaka kujua kwa nini mliachana, sababu mwisho wa siku you told them why you're dating, and then at the end of the day watataka kujua kwa nini mmeachana, and then sitakuwa na nafasi ya kuambia. Pili, mapenzi ya siku hizi sio mapenzi serious sana. Of course mimi naweza nikawa niko na mtu ambaye yuko serious na mimi, lakini at the end of the day ya Mungu mengi siwezi kujua. Like, ikatokea tumeachana, anayefuata nitampost tena, and then kwa mimi kama mwanamke itaniletea sifa mbaya ile, yani kwamba watakuwa wana list ya watu ambao wanawajua. So I think to me nimekuwa muoga kidogo kupost. Sisemi kwamba wengine wanaofanya hivyo ni mbaya, lakini to me I think nimekuwa muoga na I'd like to keep my business to me. Mpenzi wangu ni wa kwangu.
Kwa nini generation hii hapa imekuwa na mapenzi ambayo hayako serious?
I don't know, labda ni generation hii. Yeah, so siwezi kujua kwa nini mapenzi hayako serious right now, but some of us tuko serious, so.
Okay.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe. Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.